Mwaiselage, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tuko hapa leo katika kuzindua kitabu ambacho kimeandikwa na daktari bingwa wa magonjwa ya saratani Dr. Hellen Makwani, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kitabu chake ambacho amekiandika ambacho kinaitwa Ujue Ugonjwa wa Saratani, amekiandika kwa jitihada zake binafsi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na sisi kama taasisi tumempa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba anafanikisha kitabu hiki. Umuhimu wa kitabu hiki kama unavyojua ni katika kuelimisha wananchi wa kawaida. Kwa muda mrefu vitabu vingi vya saratani vilikuwa vitabu kwa ajili ya wataalamu wa afya, lakini yeye kwa jitihada zake binafsi, ndio maana tunampongeza sana kama taasisi, na ndio maana tumeamua kuzindua kitabu hiki kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road. Ameandika mwenyewe kitabu kwa ajili ya kuelimisha wananchi na umma wa Tanzania, na ametumia lugha rahisi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunategemea kwamba kitabu hiki kitakuwa kina manufaa sana kwa Watanzania katika kuelewa kuhusu ugonjwa wa saratani. Na kama mnavyojua ugonjwa wa saratani umekuwa unaongezeka sana hapa nchini, na kwa miaka ya karibuni kama unavyokuja kuona na nafahamu ya kwamba hakuna familia ya Mtanzania ambaye haijaathirika na ugonjwa wa saratani. Kwa kitabu hiki kitaenda kusaidia sana familia kuelewa zaidi ugonjwa wa saratani, kwa sababu kuna imani mbalimbali potofu zingine ambazo zinaonyesha sababu za saratani na jinsi inavyotibiwa. So kitabu hiki kimejaribu kuelezea masuala yote hayo. Lakini uzuri katika kitabu hiki vile vile amejaribu kueleza ushuhuda wa jinsi wagonjwa mbalimbali wa saratani walivyopitia toka dalili zimeanza, wakaenda hospitali mpaka kafika kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road, jinsi walivyopata tiba. Kwa hiyo itasaidia kuwajenga uelewa aidha wagonjwa wengine ambao wanahisi wana saratani, lakini pia ndugu na jamaa wengine waweze kuelewa jinsi ugonjwa wa saratani unavyotokea, unavyogundulika na jinsi unavyotibika. Kwa hiyo nampongeza sana tena Dr. Hellen kwa jitihada hizi ambazo amezichukua katika kuzindua kitabu hiki cha Ujue Ugonjwa wa Saratani.
Asante. Asante sana. Nampongeza sana mkurugenzi wangu wa taasisi ya Ocean Road, kwa kweli amenilea vizuri. Na katika uandishi nilikuwa namfuata mara kwa mara kumwambia hapa unaona inakuaje inakuaje. Kwa kweli alinipa hamasa ya hali ya juu. Mbali na hivyo, niliahidi kwamba kitabu hiki angalau kila mwananchi aguswe, achangie huduma hizi. Kuna wagonjwa wanakuja bila nauli, wanatoka manyumbani, wanafika hawana nauli za kurudi. Kwa hiyo nikasema, nikamwahidi mkurugenzi katika kitabu hiki kila 2000 ya kwenye kitabu itakuja Ocean Road kwa ajili ya kuchangia wagonjwa kama hao. Unakuta mwingine yuko nyumbani lakini hana nauli ya kumleta tena kuja kwa ajili ya check up. Kama kutakuwepo na coordination kupitia uongozi wangu au watu watakuwa wanatumia nauli wafike kwa wakati ili tuweze kuponyesha saratani vizuri. Mimi nashukuru sana, namshukuru sana mkurugenzi wangu, wafanyakazi wangu wa Ocean Road na hasa Dr. Maunda pia, na yeye amekuwa msaada mkubwa, ndio aliyenishauri mpaka nimwambie kwamba mkurugenzi kuna kitu hiki, na amenipa msukumo wa kufanya kitu kama hiki. Kwa kweli sio rahisi kuandika kitabu cha afya kwa Kiswahili, maana tunasoma kwa Kiingereza. Imenichukua kama miezi 8 kuandika hichi kitabu. Lakini vile nilikuwa namletea mkurugenzi, anasema kiko sawa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yale mapungufu madogo madogo tutaendelea kuyaboresha, lakini lengo hasa watu wajue dalili za awali. Maana tunapata wagonjwa wengi wako dalili hatua ya 3 na ya 4 ambao kwa kweli inatia simanzi hata kwetu. Unamuona mgonjwa huwezi kumponyesha, lakini unatamani angalau angejua, angewahi akaja akapona. Kitabu hiki kina rangi nyeusi kama mnavyokiona. Hii inaashiria kwamba jamii haiko kabisa, iko bado gizani, haijui saratani kabisa. Hii nyeupe ni ile elimu ambayo nimeamua angalau niwape watu angalau wapate uelewa. Na hapo ukiangalia kuna mama ameshika titi la kushoto, ni ana maumivu, lakini vile kuna damu inadondoka kama mnavyoona nyekundu. Kwa hiyo wagonjwa wa saratani vile vile wanapoteza damu sana. Ningeiasa jamii wachangie damu kwa wale wote wenye uwezo wa kuchangia, hasa Ocean Road wasisahau. Tunahitaji damu kwa wingi masaa 24.